Hicho ndiyo kionjo kipya cha ngoma kutoka kwa Kings Music, yani Alikiba ndani, Vanilla ndani, Tommy Flavour ndani, Abdu Kiba ndani, K-Tuga ndani. Au si ndo wasanii tunaowafahamu wa Kings Music, eh? Sasa wanakuja na ngoma lao jipya linaitwa sasa hizi LALALA ziko ngapi? Sije nikakosea nikaonekana nasema kitu kingine alafu ngoma ni inaongea jambo lingine. Lala ziko tatu bana. Ni la la la, yes. La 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 la. Hii inasemaje? Kings Music wametangaza balaa ala. Nye mnafanya mchezo nye hivi, nyinyi mnafanya mchezo nyinyi eh? Alikiba na timu yake wako tayari kuja kuwahudumia, huku wanawauliza ili goma litoke lini? Eti litoke lini ili goma la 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 la. Sijui la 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 la, sijui wanaimbaje hawa watu. Ila si umesikia kionjo hapo? Alikiba na timu yake wako vizuri bana. Wanasema Kings Music wamelala dolo au wamelala yo wanavyosemaga watoto wa mjini, au wamelala yo kama wanavyosemaga watu wa mjini. No, they are coming back and they are coming back hard. Wametangaza bana, wanataka waje na goma, ila muambie litoke lini. Kama walimsikia Mange Kimambi vile alivyokuwa anasema kwamba ndugu zetu tunawashabikia tu, lakini mbona kama mnatu let down? Yako wapi magoma makali? Alikiba kaona sawa, tumekusikia dada wa kitaifa. Dada wa taifa sijui mnamuita wenyewe. Tumekusikia, tunalifanyia kazi. Hakujibu ila amejibu kwa vitendo. Ametupa kionjo alafu anauliza hili goma litoke lini hili goma? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, as you know me. Naitwa Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry official. Alafu mimi ndo nakuleteaga hizi story. Ah bana we, taratibu bana. Twende tukaangalie na hii, kwani tumwache King? Ndio, twende. Twende tukaangalie na hii imekuwaje la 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 tena. La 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 la. So usikie kionjo hicho. Kinaenda kama mtu alale, lakini kinaenda kama wimbo kama oh ya kinakuja kinakataa. Sijui unaelewa. Oh yes, Kings Music wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufanya kazi zao, na nafikiri kazi zao za pamoja huwa zinakuwa na mapokeo makubwa sana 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 sana, tofauti na za mmoja mmoja. Pengine za mmoja mmoja zinaweza zikawa na matokeo makubwa hasa za Alikiba, lakini za pamoja huwa zinakuwa na matokeo makubwa zaidi na zaidi. Big shout to Vanilla kwa sababu hii inaenda kuwa ngoma yake ya kwanza kufanya pamoja na kundi, lakini pia Tommy Flavour inaenda kuwa ya pili kama sijakosea. Inaenda kuwa ngoma yake ya pili kufanya pamoja na kundi, lakini big shout to K-Tuga pamoja na Abdu Kiba ambao wao walikuwa from the start mpaka sasa hivi, kwa sababu wao wapo tangu ngoma za mwanzo zile. Kuna ile inaitwa Toto hivi, no, Toto sio ya mwanzo. Ya mwanzo sijui ni Mwambie Sina, if I'm not mistaken. Mwambie Sina. Mwambie Sina akutamba naye. Sijui kuimba, lakini hiyo ndo ngoma yenyewe ambayo nitaka nikwambie. Mwambie Sina ni ngoma ya Kings Music ya kwanza kufanya pamoja, na kipindi hiko walikuwa na Kili pamoja na Chidi. Hapo naweza nikachangana nikasema Chili pamoja na Kid. Walikuwa na Kili pamoja na Chidi. Yes. Mwambie Sina bonge moja la track. Ukiangalia YouTube sasa hivi ilitoka miaka 4 iliyopita Mwambie Sina. Na mpaka sasa hivi YouTube ina milioni 7 views. Mwambie Sina bonge moja la track ili tu surprise sana, inakumbuka vizuri kabisa. Ilifanya vizuri sana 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 sana. Lakini baadaye wakaja tena wakatupa ngoma nyingine ambayo ilifanya vizuri pia. Hii ngoma inaitwaje hii? Hivi Toto ni ya Kili Chidi. Okay, hii pia ya Kings Music. Toto we mtoto unananananana kama mtoto. Sijui kuimba, lakini hiyo pia ni ngoma nyingine ambayo waliifanya huku ndani wakiwa na Chidi pamoja na Kili, K-Tuga pamoja na Abdu Kiba, na Alikiba akawa kama kashirikishwa fulani vile, ni ngoma ya Kings Music. So yeah, Mwambie Sina, wakaja na Toto. Watu tukawa tunasema, hey, asa mbona kama hawa wakali sana, imekuwaje? Mbona wanatushtua sana? Wakaja tena na nyingine. Baby tucheze rumba kidogo. Yeah. Sijui nimeimba sawa hapo. Kings Music hiyo Toto pia nimekwambia kwamba tayari ina views milioni 3 kule YouTube na 300,000, na ina miaka 4 tangu itoke.
Kings Music wakiwa pamoja. Alafu tuna Rumba, as I told you, Rumba ni ngoma ambayo yupo Abdu Kiba huko ndani, yuko Chidi, yuko pamoja na Kili, bila kumsahau K-Tuga, right? Kings Music, Alikiba tu sidhani kama yuko huko ndani Alikiba. Na yenyewe ilitoka miaka 3 iliyopita, ina views 3,600,000 huko mtandaoni YouTube. Rumba ni moja kati ya ngoma kali na makini sana kutoka kwa Kings Music, kwa sababu wajua watu wengi wanapenda muziki mzuri na Kings Music wameweza kwenye hilo, yani wameweza kuwahudumia watu wao kwenye muziki mzuri. Sasa hivi wanakuja na Lala. Can't imagine watu huko challenge zitakuwa watachafukwa kufanya challenge za Lala Lala. Hivi inaitwa Lala Lala hii au nisemaje hii? Anyways, sawa lakini pia walikuja na nyingine, ambayo ilifanya vizuri pia. Sasa hii nyingine ndugu yako Tommy Flavour ndo alikuwepo, alafu hawa Kili na Chidi wao walikuwa tayari washaaga mashindano. Kama ambavyo anasemaga nani huyu Idris Sultani, anasema kheri shehe, eti kwamba mtu akiondoka Kings Music wao wanasema kheri shehe, we nenda tu. I'm just saying kwa sababu ndo kitu ambacho anasemaga nani? Anasemaga huyu nani anaitwa? Hivi nani anaitwa huyu? Idris Sultan. Lakini nataka kukwambia kwamba ngoma ya mwisho ya Kings Music ambayo waliifanya pamoja mpaka wote tukasema, oh, Kings mbona kama mmepania sana? Hii inakuwaje tena? Mbona kama sasa mmekaza sana? Mna mpango gani na hili jiji au mna mpango gani na hii nchi? Ilikuwa ni Ndombolo. Ndombolo ambayo Tommy Flavour ndo alikuwa ndo kama tunasemaga beginner. Sasa beginner ni anayejifunza. Tunasemaga newcomer, tuseme. Newcomer kwa Kings Music, ambapo huko ndani yuko Alikiba, yuko Abdu Kiba, yuko K-Tuga pamoja na Tommy Flavour. King Kill pamoja na Chid walikuwa tayari washatoka, washaenda Konde Gang. Sijui nako kule walikuwa washazinguana kule, mshasahau bana. Ila imetoka mwaka mmoja uliopita, na ukitaka kujua hii ngoma ilienda sana na ilifanya vizuri kuliko zile za mwanzo. Views pia wametembea sana YouTube, kwa sababu kwenye zile nilizokutajia za mwanzo hizo tatu, ni ile ya mwanzo tu Mwambie Sina ndo ina views milioni 7, lakini hizo zingine milioni 3 na hiyo nyingine milioni 3,600,000, nyingine milioni 3,300,000. So hii hapa ina milioni 9,500,000 kupitia mtandao wa YouTube. Alafu kama unavyojua imetoka mwaka mmoja uliopita. So baada ya kutupa ili goma Ndombolo, oh, oya watu walicheza Ndombolo wewe, mpaka mtoto wa Alikiba alifanyishwa hii challenge ya Ndombolo. Nakumbuka watu walimsifia sana. So this time around wanakuja na la la la. Nimepatia ni lala tatu. So la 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 wanakuja nayo. Na Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye anauliza, anasema la la la, kaweka emoji ya moto, alafu anasema eti litoke lini hili goma? Hashtag la la la, hashtag King Kiba. Alikiba na timu yake iko tayari kuwaletea la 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 la. Nyie mko tayari? Kings Music mko tayari kwa ajili yao? Kama uko tayari dondosha comment yako kubwa sana hapo chini kuhusiana na Kings Music, kwa sababu wao wako tayari kuhudumia masikio yako, wako tayari ku update playlist yako. Wewe uko tayari? Hicho ndo kinamata zaidi. Niambie hapo kwenye comments. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, I'm the queen. Nilikuwa nazungumzia story ya King hapo. Don't forget that. Remember who is the king? Alikiba, of course. Mimi naitwa Sarafina Jerry kule Instagram, Sarafina Jerry Official. Make sure unanicheki kule, si ndio? God bless you.